Katika maonesho haya, siku maalum zilitengwa kwa ajili ya kuhamasisha sekta ya biashara na viwanda kushiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kadhalika, siku maalum ya mazao ya kimkakati yakiwemo asali, chai, kahawa, pamba, korosho, bidhaa za ngozi, viungo na mwani, lengo ikiwa ni kuhamasisha Watanzania kuzifahamu na kuzitumia bidhaa hizo pamoja na kuwakutanisha wadau wa sekta hizo. Na ni eko Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naye amehamasisha Watanzania kupenda chetu. Na kweli tukifanya hivyo na mkakati wa serikali wa kufungamanisha bidhaa ambazo Watanzania wengi wanashughulika nazo kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, biashara ndogo ndogo, tukiacha Watanzania wakajikita katika kutengeneza hizo bidhaa na Watanzania tukazitumia kupitia local content, hakika tutaweza kujenga uchumi wa viwanda ambavyo vinatumia malighafi tunazozitengeneza wenyewe kwa ajili ya soko la ndani na masoko ya nje. Kama nilivyokuwa nikisema, Tanzania sisi ni memba wa EAC, ni memba wa SADC, na hizo zote ni fursa za masoko. Na Tanzania kwa sababu ni nchi ya amani, tumejaliwa rasilimali mbalimbali, tuna Watanzania wachapakazi, tukiweza kutumia hizi rasilimali tukazalisha, na mikakati ya uboreshaji wa sera za viwanda, mapitio ya sheria ili kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya biashara na kujenga viwanda kupitia utekelezaji wa Blueprint. Naamini kabisa Watanzania tukihamasika, tukapenda bidhaa zetu, soko ni kubwa, tuko Watanzania milioni 55. Ukiweka nchi za Afrika Mashariki tunaenda takribani milioni 160. Ukiongeza nchi za ambazo ni memba wa SADC ni soko linapanuka zaidi. Sasa hivi Tanzania tuna deliberate kuwa kuratify Africa Continental Free Trade Area, na yenyewe ni soko Afrika nzima, na tungependa Tanzania iwe ni habu ya uzalishaji kwa ajili ya masoko haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa na siku maalum ya kuangalia nafasi ya mazingira katika kujenga sekta ya viwanda endelevu iliyolenga kuwakutanisha wadau na kujadili namna bora ya kuhakikisha kuwa taratibu za usimamizi wa mazingira zinakuwa rafiki kwa maendeleo ya sekta ya viwanda bila kuathiri uoto wa asili na mazingira kwa ujumla. Halikadhalika, tulitenga siku maalum ya bidhaa za madini na siku maalum ya sayansi na teknolojia na ubunifu ili kuhamasisha ubunifu na matumizi ya teknolojia katika kukuza maendeleo endelevu ya viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Viwanda na Biashara inaendelea kushughulika na changamoto za wafanyabiashara wanazokumbana nazo ili kupunguza gharama za kufanya biashara na hivyo kuwezesha biashara hizo kukua na kumudu ushindani katika soko.